Naitwa Margaret Anyango kutoka Nyanza huko Kenya, pale panaitwa Siaya. Mimi ni mfuasi wa President Uhuru Kenyatta. Nimefanya chief campaigner yake siku zile alikuwa anataka uongozi, nikawatumikia yeye pamoja na William Samoei Ruto. Sasa saa hizi vile kuna wengine walimuingilia president wetu, maneno ikagawanyika sana Kenya. Sasa alikuwa tunaona kweli huyu president wenyu wa Tanzania vile alikuwa marafiki na president wetu, anaweza kutubadilisha, anaweza kubadilisha ile tabia ile inafanyika saa hizi Kenya. Wamaskini hawaoni, wamaskini wanateswa, wengi wanakufa kwa ajili ya njaa, sio korona, kwa ajili wanapokonywa mali zao, vitu zao zinabomolewa, wamenyimwa pale za kufanya biashara. Sasa huyu president wenyu hapa, sisi Kenya tunamuita King Solomon, ndio vile tunamuita King Solomon ama King David, kwa ajili yeye anaona mbali kabla kitu ijafanyika kibaya tayari ameshaona, anasema niachieni watu wangu. Na mapenzi, sisi tuliiga hiyo mapenzi yake ile vile alivyopenda Watanzania, tukaona vile alikuwa anasogea karibu na president wetu, tukasema anaweza kumwondoa kwa mikono ya wale wachafu, ili sasa at least aelekee kwa upande wa raia. Singeweza hata kukula kwa ajili tulijua huyu president atatuokoa Kenya. Tulijua yeye ndiye atakuwa kiongozi wetu Kenya. Vile alianza kuingia kuwa marafiki na Magufuli, sasa tunampoteza kabla hatujatoka kwa shida. Kwa ajili watu wengi sasa, sisi kule watu unasikia watu wa bank wanakukimbiza huku na kule, wanataka pesa zao, na huku ulibomolewa hata bila notice. Eh? Wanakubomoa bila notice, bila chochote, hawakuelezei. Unakuta tu nyumba yako saa 9 usiku ishabomolewa. Wanafika hapo hata saa 7 ya usiku wanabomoa tu, hawajali waraia wanatumika namna gani ama wanasaidika namna gani. Sasa vile tumempoteza huyu, tukasema sasa hatuna njia, kwa ajili yeye ndio tulikuwa tunamuona kama King Solomon kwetu ama King David, angetuokoa sisi wa Kenya kwa shida hii zote wamaskini wanapata. Mi najua president wetu wa Kenya Uhuru Kenyatta angejifundisha mambo mengi sana kutoka kwa Magufuli, kwa ajili yeye ako na roho ile ya utu, anapenda wamama, anapenda watoto, lakini shetani moja tu ndiye aliingia kwake, kinamsukuma na nguvu. Hata sisi wa Kenya tumezubaa, tumeshindwa, tunaweza kufanya nini? Inamkimbiza, ni mtu mmoja tu anamkimbiza, amenyima watu wote kumwongelesha president, amenyima kila mtu kumsogelea president. Sasa president wetu wamemfunika huyo mtu, amemfunika president wetu, akubali mtu yoyote amfikie. Ukijaribu kumfikia unagongwa.